Hatimaye sasa, mtazamaji, tunamalizia katika episode ya 31. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Karibu sana, ndivyo ambavyo basi tunaikamilisha season hii. Kisa cha simulizi ama basi kisa cha hadithi yenyewe inakamilishwa katika episode hii. Haya, tafadhali sana basi ambatana na mimi hadi tunapomaliza kabisa, tuweze kujua basi story hii itakwisha namna gani. Wakati wote basi mtazamaji, ukiwa ulipokuwa ukifuatilia, umeweza kuona mambo mengi na visa mbalimbali ambavyo vimetokea katika episodi zilizopita. Na sasa basi tumefika wakati tunakwenda kumaliza. Sinema itakwisha namna gani? Matukio yale ambayo tumekwisha yaona yanakwenda kukamilishwa kwa jinsi gani? Tukio la mwisho ambalo tumeliona pia basi ambapo Ruo Chen akiwa katika tabu, katika shida, katika hatari kubwa, wakati ambapo Gao Ruen akiwa amemweka kizuizini basi mtoto mdogo Fanfan pamoja na Sister Lu. Je, jambo linakwenda kukamilika vipi? Na wenzao basi kina Yishio hawajui chochote, kina Chia hawajui chochote. Ngoja tumalizie basi hapa tamthilia hii tujue mambo yanakwenda kukamilika kwa jinsi gani. Basi kumbuka mtazamaji ya kwamba kipindi hiki ilikuwa ni mwaka 2012. Kijana alimweka binti pale juu akamwambia, haya wewe kaa hapa usiondoke. Na kisha yeye basi alianza kuteremka taratibu kwenye zile ngazi. Sasa wakati huo binti alikuwa analia sana, anamwambia tafadhali, anamlilia Ruo Chen, anamwambia tafadhali, unanifanya naogopa, unanipa wasiwasi, tafadhali. Kijana yuko hapo akiwa ni kana kwamba basi hana fahamu zake. Binti alimlilia sana aamke ili awe sawa. Lakini basi kijana aliposhuka pale akamwambia binti, huyu bwana sasa hivi hana kazi nyingine tena, hana nguvu. Basi kumbe ulikuwa ni mtego tu. Pale pale kijana alipokuwa ameshuka tu alianza kushambuliana naye. Ndio sasa tunamwona Fanfan naye akatoka haraka sana kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Sister Lu akaenda kumsaidia Fanfan. Ndio hivyo basi hao wawili walianza kupeana hapo, kufundishana adabu, kupeana masumbu isiyo ya kawaida. Binti alikimbia haraka sana kuhakikisha usalama wa Fanfan uko sawa. Manake kitu cha kwanza ni hicho, kama basi mtoto akiwa yuko sawa, hiyo ni kusema yeye yuko sawa. Lolote likimpata basi mtoto, maana yake limempata na yeye. Haya, wakati huo basi tunaweza kumwona Gao Ruen, kumbe naye yuko vizuri bwana katika mapambano ya ngumi na nini. Yuko vizuri kweli kweli.
芬芳，你们快走！
Basi alimwambia Fanfan, tafadhali ondoka, kimbia haraka.
别管我！
Binti ana mieyusho kidogo, akaanza kumwambia mimi siwezi kuondoka hapa nikakutelekeza. Sasa anamwambia ondoka, nenda katafute msaada, ita polisi. Binti kakaa pale anashangaa ngumi naye huyu sijui vipi huyu. Basi ndio hivyo, jamaa wakaendelea kupambana hapo. Unaambiwa ni kupeana tu ngumi, kupigana kweli kweli, katika kujiwekea mazingira vizuri. Basi kijana baada ya kufanya alichofanya, akaenda akachukua miwani yake. Nafikiri huwa hawezi kuona bila kutumia hii miwani. Kwa hiyo basi akaenda akaiwai miwani yake haraka sana. Halafu akabeba tena silaha yake ile kwa mara nyingine tena. Haya, wakati huu sasa hebu tuone baada ya kuichukua silaha na kwenda kufanya nini, itakuwaje? Akajiandaa vizuri basi, akijipanga vizuri kabisa. Kijana anaonesha yuko tayari kwa lolote. Basi alianza kumtwanga jamaa. Chizi naye cha ajabu ni kwamba hakwepi bwana.
好球！
Aise, hiyo safi sana bwana. Basi mchizi alianza kutapika damu. Tapika damu kweli kweli.
你听我说，你先马上回来。
Nisikilize kwa makini. Kimbia haraka, rudi nyumbani.
姐姐，我怕。
Fanfan naye anasema mimi naogopa, siwezi kurudi mwenyewe.
那六哥
Anamwambia angalia, unaona kinachotokea pale? Pita pale kwenye ule mlango na ukuonesha wewe, endelea, tangulia, mimi nitabaki hapa. Mtoto anaogopa, anamwambia hapana, siwezi kwenda popote. Sasa kwa mafanikio ambayo mpaka sasa wameweza kuyapata, ni kusema basi kwamba kijana anajihakikishia kwamba atakuwa amemdhibiti tayari Ruo Chen.
Baada ya kila kitu ambacho kimetokea, sasa kinachofuata ameamua amalize kazi ambayo alikuwa ameianza.
走啊，姐姐，走啊！
Ikawa sasa Sister Lu anamkazania sana Fanfan kukimbia nyumbani haraka. Alidata kabisa kuona mpenzi wake pale, sasa ndo mambo yanakwenda vibaya zaidi. Haraka sana basi aliwahi kwa kutumia ile silaha, kaamua kwenda kumshambulia Gao Ruen. Alikamatwa namna hii. Jamaa sasa kaamua anamaliza kazi. Yaonesha hawa ndio watu wawili ambao basi wamekuwa wakimpa shida sana. Kwa hiyo sasa anataka kuondoa kikwazo kabisa kabisa. Haya, wewe unafikiri pambano unaenda kuishaje? Jamaa naye hana nguvu, kwa hiyo anajikokota tu akiona demu wake amekamatwa kidogo. Basi anapambana. Tazama jinsi ambavyo mwamba huyu ana nguvu za ajabu. Kikaona kama kadogo hivi, lakini ana nguvu za ajabu, alikaba kabisa. Basi hatimaye mchizi akiwa anajivuta taratibu anajitafuta. Kakanyagiwa chini hapo, utafanya nini? Sasa cha ajabu ni kwamba binti alikuwa ashajikatia tamaa, hafurukuti wala nini, katulia tu. Mambo hayo. Haya, sasa zinaanza kumrejea memory. Kumbukumbu muhimu ambazo zinahusu mahusiano yao na maisha walioishi pamoja kwa muda mfupi waliokutana. Hii maana yake ni kwamba basi ime flashback memory yote na kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yao.
他说
Basi akamwambia, wewe sasa utakuwa girlfriend wangu, mimi nakuamini sana. Anakumbuka hata wakati basi ambapo waliweza kuwa na moment pamoja, wanaenda wanapika pamoja. Hata wakati wa kula kuna muda wanakula pamoja.
站在你面前，
Kumbe ukimpenda sana mtu hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwaga. Kuna kipindi inafika tu unaanza kujikuta ni kana kwamba ume give up kabisa, huoni kama una namna ya kujisaidia tena.
回忆
Sasa anakumbuka maneno aliyowahi kumwambia kwamba sijawahi kupenda namna hii.
会让我
Anamwambia ukweli ni kwamba ninajua uhusiano wetu utaendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Mimi nakupenda sana.
聚和散，瞬息。
Basi ndio hivyo, binti naye alipokuwa akikumbuka hayo, alijikuta basi katika hali ambayo moyo wake umejaa furaha, umejaa tabasamu. Na anakumbuka hata memory ambazo zinahusiana na mara ya mwisho wakati basi ambapo alirudi katika space time yake ambayo basi alikuwa ametoka. Na mara zote walipokuwa wamewahi kuzozana na walipopatana, kijana alimwambia, mimi haijalishi ni magumu mangapi ambayo tutayapitia, mimi bado nitaendelea kudumu pamoja na wewe.
万年我也要跟你。
地点，怎么
Mambo hayo mtazamaji, mambo hayo tazama basi hapa katika kipande hiki jinsi ambavyo inaweza kuwa inasikitisha. Ni kwa jinsi ambavyo kijana ameishi na binti huyu, na ndio nafikiri ndio mpenzi wake wa kwanza kabisa, yani ndio first love wake kabisa. Basi ndio hivyo mtazamaji. Wakati huu nakupa ujumbe kutoka studio. Huu ni ujumbe muhimu kabisa ambao basi napenda nikukumbushe kwamba kuna umuhimu mkubwa sana. Mtazamaji, tafadhali zingatia kwamba ikiwa basi haujawahi kabisa kwa namna yoyote ile kusubscribe katika channel hii, hebu tafadhali mtazamaji subscribe sasa hivi. Hakikisha sasa wewe sio tu ule mfuasi ambao unakuja unatazama vitu vizuri unaondoka.
明天开始，
Wewe tu subscribe hapo chini alafu bonyeza na kengele kabisa. Ukifanya hivyo basi mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Basi maana yake usione tu tumekuwa wengi ama tunaongezeka, maana yake ni kwamba wote ambao basi wamekuwa wakitufuatilia maana yake wanazingatia yale ambayo pia mimi nakwambia uyafanye. Haya basi ndio hivyo mtazamaji, unaweza kuona binti alikumbuka hata mara ya mwisho alipofanywa surprise ile ya snow na nini, mambo yalikuwa ni mazuri sana.
我是不是给你添麻烦了？
你永远不可能是我。
Anakumbuka akimwambia mpenzi wake kwamba unisamehe ikiwa basi kuna wakati nilikukosea, nikakuweka katika wakati ambao basi ukakosa kabisa kuwa na furaha.
陆帆帆，
Na hii ndio ilikuwa mara yao ya kwanza walipokuwa wamekutana, hata jinsi walivyokuwa wakipeana mawasiliano Na wakawa wamewasiliana wakatambulishana majina yao. Basi hivi vyote vikaanza kurewind kwenye akili zao.
刘若琛，我爱你。
Kwa mbali tunasikia pana sauti ya kuonesha kwamba askari wamefika eneo la tukio, lakini ghafla tunaona binti ni kama anazinduka kwenye usingizi mzito sana akiwa hospitali, na pale pale basi mama yake alikuwa hapo pembeni, akasogea akamwambia, Fan Fan,
你醒了，
hatimaye umeamka mwanangu.
凡醒了。
Akamuita baba yake.
行了就好，行了就好，行了就好。
我怎么在这儿啊？
你不记得了？你去年刚刚搬家，你的邻居因为燃气泄漏发生了爆炸，在爆炸中受到了撞击。当时还是刘若琛救了你。
刘若琛，
Hatimaye basi alimsimulia akamwambia kulitokea ajali ya gesi na tatizo lilijitokeza katika nyumba. Basi ilikuwa ni tarehe 1 Novemba. Kulitokea tatizo moja, ilikuwa ni kama accident kidogo ya moto, lakini wewe ulipona, ulipona na sisi pia tuko sawa.
快一年了。
Na aliyekusaidia pia basi alikuwa ni Ruo Chen. Sasa alilala kutokea mwaka 2024 Novemba, amekuja kuamka Novemba 1, 2025.
12 年，12岁的
Sasa anasema nilikutana na Ruo Chen nikiwa na miaka 12.
凡凡，你在说？
Itakuwaje tutakumbukana tena kweli? I mean, alikutana na Ruo Chen miaka 12 iliyopita. Je, wakikutana atamkumbuka kweli tena? Sasa ndo tunafumbuliwa fumbo kwamba kumbe binti alilala hapo kitandani kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja akiwa kwenye koma, yani hajitambui. Ndio maana kuna ule muda wakati Ruo Chen alipokuja binti alikuwa hamjui kabisa.
这一年，
Akamwambia ukweli, katika kipindi cha mwaka mmoja Ruo Chen amekuwa akija hapa hospitali kukutembelea mara kwa mara kuhakikisha kwamba utakuwa uko sawa. Akamwambia mama, unasema kweli? Ani kwamba amekuwa anakuja hapa hospitali kuniona? Anaambiwa ndio. Mambo hayo wenzetu wanajua sana kucheza na script, na nimependa kweli jinsi ambavyo walikuwa wanaoneshwa wanavyopitia magumu pale ndani. Alafu tena kidogo tena umeona kulikuwa kuna progress kidogo kutoka ile hatua ya jinsi walivyotekwa pale hadi hatua nyingine ambapo basi binti anakuja kuonekana tarehe 1 Novemba 2025 akiwa amelala hospitali kwa mwaka mzima. Haya, kidogo anasikia anaitwa na Ruo Chen. Mama yake na baba yake anamwambia umelala mwaka mmoja mzima, yani haujitambui, uko kwenye koma, na mwenzio amekuwa akija hapa kukuona kila siku. Mambo hayo mtazamaji.
刘若琛，
Basi alilazimika kuamua kumuita kwa jina lake kabisa katika tu kumthibitishia ya kwamba basi bado anamkumbuka. Kwa hiyo alifanya hivi mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamuonesha mwamba kwamba mimi kumbukumbu zangu ziko vizuri.
我身是泪流成一条河，会不会？
Basi ndio hivyo, wanakutana tena kwa mara nyingine baada ya kipindi kirefu ambacho basi kilikuwa kimewafanya wawe wametengana.
如果不会，
Akamwambia unajua wewe bado unaumwa, inabidi upate kuvaa sweta, usikae hivyo hivyo.
色
Akatoa koti lake la suti akamvisha.
条件反射。如果我说
Haya, tazama mambo hayo mtazamaji. Basi wawili hao wakiwa wamepata muda wa kuwa pamoja design hiyo, walianza kuonesheana tena mahaba kwa mara nyingine tena.
为何牵手反驳？
Mapenzi ni kitu kizuri sana kama basi ukipata mtu anayejua kupenda, ukipata mtu anayejua kujali, mtu anayeweza kuijua thamani yako, basi hapo unakuwa umefika.
如记得
Tazama binti alitulia tuli wakati kijana alipokuwa ametokea.
我没
Alimuita tena akamwambia,
感觉。
Ruo Chen, nataka nikwambie mimi hata sijisikii kuumwa kama unavyofikiria.
我也做了一场梦，
Unajua hata mimi pia nilikuwa naota.
特别长。
Ni kwa muda mrefu sana nimepata ndoto ya namna hii. Nina imani kama ndoto yangu basi itakuwa ilikuwa nzuri kweli kweli. Kwa maana sasa nimegundua kwamba unanikumbuka.
4岁的自己。
Kwa hiyo basi nafikiri tumepata nafasi tena ya kuwa pamoja.
未来的列车，
Haya, tazama basi binti alianza kutabasamu akamwambia basi mimi leo niko hapa nataka nikuombe kwamba basi kubali mimi na wewe tuweze kufunga ndoa.
会不会把
Pingu za maisha.
我爱你。
Nakupenda sana.
悲伤不记得快乐，
Binti baada ya kusikia maneno mazuri hayo basi akafurahi kweli kweli.
念不
Yaani amefurahi kweli kweli.
如果眼睛不记得颜色。
Mambo hayo mtazamaji, mapenzi yanavyonoga unapokutana na mtu sahihi katika maisha yako.
兴奋就都闭合。
Ndio hivyo basi walikumbatiana hapo, kila mmoja akiwa amefurahi sana kwamba basi kwa mara nyingine tena ndio sasa upendo usiotarajiwa umetokea.
我连你都不记得，
Tamthilia inaitwa Love Unexpected. Bado tuna maswali mengi sana kuhusiana na adui namba 1 Gao Ruwen.
脑海之中
Ingawa tulisikia basi magari ya askari yakiwa yanatokezea yanakuja huko na tukasikia zile siren zikipiga, vinaitwaga vinini vile vimulimuli au kitu gani? Basi ilikuwa inaashiria tu kwamba askari ameshafika eneo la tukio.
的人生。
Ni baada ya kupata ripoti ya kwamba kuna tukio la uhalifu linaloendelea. Lakini basi pana wengine ambao basi tunawajua kina Yishio, kina mzee Guofeng ambaye alienda gerezani kutokana na tukio ambalo basi alifanya jaribio la utekaji. Sasa binti yake alikuwa basi amekuwa ni rafiki namba 1 wa binti Fan Fan. Na bado hatujui pia kwa upande wa pili kuhusiana na Xiaoyu
就
pamoja na Mingyu.
等着吃好吃的。
Leo basi alipelekwa nyumbani, mwanamama akamwambia keti hapo, nataka nikutengenezee chakula.
你们两个都在。
Sasa inakuwaje wote mko hapa leo, inakuwaje? Ni nani anayepika sasa?
嗯，
Wakati alipokuwa anataka kutoka wakamzuia.
等着吃就行。
Wanamwambia hebu subiri hapa. Hatimaye basi akiwa anajitengenezea mazingira, ajaribu kutoka au kuelewa kinachoendelea. Unaweza kuona kumbe upande wa pili mtu alikuwa akifanya mambo ni mpenzi wake. Ndio hivyo basi, baada ya kuthibitisha alichokiona akawa tayari amepata utulivu kidogo. Alikwisha elewa kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Wazazi wake walikuwa wanamsapoti sana. Kuna mambo mengi ambayo walikuwa wanayafanya kuhakikisha mahusiano ya hawa basi wawili yanakwenda mbele.
叔叔阿姨，
Hatimaye basi alitenga kitu fulani mezani, chakula kizuri sana ambacho kiliandaliwa na yeye mwenyewe, akamtengea mpenzi wake. Mwambia basi onja mpenzi wangu, onja. Sasa familia nzima ikawa inasubiria, I mean wote walionja wakawa wanasubiria kumpa ripoti.
好吃吗？很多呢。
Hebu niambie vipi, niongezee tena labda kidogo chumvi? We, subiri kidogo. Wote wamemtolea macho. Sasa wakawa wanasubiria ni nini wamwambie.
我是专业。
Aisee, mimi ni professional, ngoja nikwambie. Hebu keti kwanza hapa.
休息会儿，休息会儿啊。
We pumzika, tulia.
啊，你爸
Fan Fan, baba yako yuko busy sana kwa sasa. We vipi mama, kulikuwa unahitaji msaada wangu? Hapana, wewe tulia hapa. Hawa wazazi wana akili nyingi sana. Kafanya manuva pale mpaka wakahakikisha wamewacha wenyewe mezani. Kijana anakuja kuonja.
不好意思啊。
Akasema naomba unisamehe sana.
你第一次
Wala usijali, najua hii ni mara yako ya kwanza.
能做成这，
Umenipikia kwa mara ya kwanza na kupika si kitu rahisi.
我没有想到。
Ni kwamba tu sikutarajia kwamba bado utakuwa umevalia hicho kitu mkononi. Kumwambia ni wewe, lakini ulinipa wewe mwenyewe.
那给你。
Kweli bana, siku hiyo kumbe kweli walipokuwa kwa pamoja, binti alimpatia hii ni kama zawadi.
哎呀，不要。
Akamwambia nakupatia hii ni kama zawadi, wewe vaa mkononi.
好看。
Sema sawa, asante sana, nzuri sana hii.
问世间
Unaona sasa, tayari wameshakaa karibu na upendo wao unaendelea kuimarika.
行了。
Mapenzi yao yanaonyesha moja kwa moja basi yatakuwa ni mapenzi yatakayostawi sana.
中只剩分手。
Hatimaye basi mtazamaji, baada ya yote ambayo tumeyashuhudia, wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini, hakufai kwa dhiki ndiye rafiki. Haya basi, yule ambaye anamfaa kwa dhiki ndo ameketi naye hapo, wako pamoja.
Imagine kupata chakula katika eneo linalovutia kama hili. Mnaona viumbe wa baharini, mna enjoy mkiwa wenyewe tu, mna enjoy maisha.
Hurting sometimes,
Binti wakati wote alikuwa ametawaliwa na tabasamu na bashasha. Kijana akimtazama usoni aligundua kwamba binti ako na furaha kweli kweli.
but for you, I'm willing
Basi yote hii inakuonyesha kwamba basi mapenzi yao yanaendelea kuwa bora.
to
Hawa wawili wanaendelea kuwa na furaha.
matter.
Wanakuwa ni timu ya watu wawili ambao wamekutana katika maisha na bila kutarajia basi wamejikuta wametokea kupendana na mapenzi yao yanazidi kuimarika.
Memories when you
Vyovyote vile basi mtazamaji, hapa kuna kitu cha kujifunza kuhusiana na jinsi ambavyo maisha ya mahusiano yanatakiwa kuwa.
first
Lazima katika mahusiano utapitia ups and downs za kutosha. Kuna mambo mengi, mitihani mingi. Katika yote hayo basi utakayokumbana nayo, hii ni kusema kwamba basi inafaa uvumilie. Lakini unapokuwa na mtu unayempenda, basi unapaswa kuhakikisha unamuonesha upendo wako kwa hali na mali.
underneath
Ndio hivyo basi walipata dina ya pamoja. Maana yake ni kwamba tangu siku hiyo walikuwa wakiendelea kutoka out pamoja. Walikuwa wakihakikisha kwamba wanaendelea kuenjoy maisha pamoja.
cold
Walihakikisha kwamba basi hakuna kikwazo chochote kingine ambacho basi kinawazuia wao kwenda mbele.
whispering in your ear, oh my
Ni maisha ya aina yake ambayo basi walitamani siku moja waje kuyafikia, na sasa wameanza kuyaishi maisha hayo. Kijana ni mwanasheria maarufu kabisa, jina lake anaitwa Liu Ruochen. Na binti basi ni binti wa kawaida tu ambaye yeye wala hakusoma sana, lakini ana kipawa kikubwa sana katika masuala ya kupika jikoni.
it's cold world
Sasa busu gani tena? Mdomo akaufanya kama chuchumi.
whisper.
Ndio hivyo basi mtazamaji, hebu nikukumbushe juu ya mambo muhimu wakati tunatazama mahaba ya wawili hawa, na kumbuka kwamba basi hii ndio episode ya mwisho katika tamthilia hii. Kwa hivyo basi kuna mengi ya muhimu hapa mtazamaji, acha tukumbushane ili tuweze kwenda sawa. Kwanza kabisa basi nimetangaza tangu tulipoanza katika season hii kuhusiana na YouTube channel nyingine ambayo nimekuwa nikikukumbusha, jamani, tafadhali subscribe, subscribe. Basi nimetaja hivyo mara nyingi sana. Naomba basi wewe ikiwa ni msikivu, hebu fanya hivyo kama ikiwa ni sehemu pia ya kunipongeza. Nenda katika sehemu ya comment hapo. Kuna comment ambayo basi, I mean, kuna link nimeipin juu kabisa katika sehemu ya comment. Naomba tafadhali hebu fungua hiyo linki, subscribe katika hiyo channel. Haya, tunakutana na wawili hawa basi, huyu ni mtu na dada yake.
洛琛，
我也不知道，
Mtu na dada yake wakiwa wanamuongelea Ruochen.
有一种被保护了的。
By the way, huyu si mtu na dada yake, ni mtu na dada yake wale wa mjini, lakini ni kama mtu na rafiki. Ehe, huyu sasa anaitwa Chia na binti anaitwa Yishi.
这所有的事情都
Asema sasa, unajua mara nyingi nikikuulizaga wewe vitu hupendi sana kunijibu. Chia naye ni handsome na binti alitulia naye karibu, alikuwa haendi mbali na yeye. Unaona mambo hayo.
就
Sasa namwambia si kusema kwamba sikujibu. Unajua mimi na wewe basi wote na kana kwamba tumegubikwa na mambo mengi kidogo. Walipata muda kama hivyo basi walitembea tembea kidogo, punga punga upepo na kupoteza mawazo katika kujiweka vizuri tu.
你真的相信有平行时空吗？
Hebu nikuulize, bado unaamini kwamba bado kutakuwa na mambo kama haya yale ya mtu kusafiri sijui mwaka gani kwenda mwaka mwingine? Mwambie hivyo ni vitu vipo, usichukulie poa.
那如
Basi binti akashangaa sana. Alisema natamani na mimi siku moja kama ningeweza kufanya kitu kama hicho. Ni kwa sababu sijui tu pa kuanzia, sijui hata cha kufanya.
哇，
Hatimaye basi alifurahia akiwa ameenda pembezoni kabisa mwa ufukwe wa bahari. Anafurahia kuona snow jinsi ilivyotapakaa kila mahali. Na upepo ulikuwa unapita vizuri wakiendelea kubarizi polepole. Hakika ilikuwa ni moment ya pekee sana. Binti akamwambia Chia,
有一个想法，
mimi nina wazo.
不如
Unaonaje labda pengine tukijifanya na sisi labda tumesafiri kwenye wakati,
就
ili labda pengine wewe unipeleke kwa Lu Fanfan. Unasemaje?
一天。
Angalau kwa siku moja tu. Basi kumbuka hawa wameachwa sasa kwenye mwaka ule ambao basi Lu Fanfan alikuwa bado yupo Na kwa hiyo basi binti alitamani kwenda kukutana na rafiki yake tena kwa mara nyingine. Akawa anatamani angeweza kusafiri katika muda. Wakati anatembea basi mwamba alimfuata na hatimaye kuna muungano pia kati yao hao wawili. Imekuwa ni special moment katika maisha yao, wanapata moment ya kuwa pamoja na kila kitu kinaanza kuonekana basi kimebadilika. Katika uso wa binti huyu ni tabasamu tele. Utaniwia radhi basi sana, wakati huu nikiwa na rekodi tamthilia hii, kumekuwa na mvua nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo basi ni msimu wa kipindi cha mwisho wa mwaka, na basi mamlaka ya hali ya hewa imekuwa pia ikitangaza tahadhari mara kwa mara. Mvua zinazokuwa ambazo zimekuwa zikinyesha kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni mvua nyingi sana. Sasa imekuwa ni tabu kidogo hata mimi kutoka nyumbani kwenda studio. Umeona? Ndio maana sasa unaona nikirekodi kama hivi nyumbani, basi kelele ni nyingi, unaona unaweza ukasikia kelele zinazosikika huko ni nyingi sana. Lakini utaniwia radhi kwenye hilo na kuomba unisamehe sana. Haya, binti wakati wanacheza cheza hapo baharini akashangaa hamuoni Chia tena. Tafuta kila mahali hamuoni. Kidogo jamaa huyu hapa. Chizi akatokea, alikuwa ameenda sijui kununua ice cream. Anamuuliza ulienda wapi? Nilienda kukununulia kitu kizuri chakula. Basi twenzetu. Kwa hivyo basi hii ni kusema wawili hawa pia walianzisha ukaribu na mahusiano yao yakaanza kwa jinsi hiyo. Tayari basi wamekuwa ni watu wenye furaha, mara kwa mara wanakuwa pamoja. Kijana ni handsome kwelikweli na binti pia huwa anapenda kujiweka mazingira kama hayo. Anapenda kuwa na watu ma handsome na nini. Kwa hiyo hapa tuseme ni kama alifanikiwa.
我刚才以为你走了。
Basi binti akaanza kumwambia, unajua nilidhani labda ndio umetoweka hivyo. Akamwambia hapana, hicho kitu unachofikiria hakiwezi kutokea kwa upande wangu mimi.
今天一天过得
Hebu niambie, umejifunza nini kuhusiana na masuala ya muda?
实现的终点，时间是
Walipokuwa wanatazama upande wa pili wa bahari, basi binti alikuwa akiona kuna watu wanapiga picha. Hawa watu inaonekana siku ile walikuwa ndio wametoka kufunga ndoa.
说不定。
Basi Chia akaanza kumwambia, unajua ukiwa basi katika mahusiano kuna kipindi itafika utafikia katika hatua hii. Wakati huo basi akamwambia asante sana kwa kila kitu na kushukuru kwa kweli umenisaidia sana. Basi walishikana mkono hapo, kila mtu akaelekea upande wake. Hatimaye basi mtazamaji, ndio tunakuwa tumeikamilisha season hii. Asante kwa muda wako. Hakika basi ilikuwa ni tamthilia bora kabisa. Ikiwa umekuwa ukifuatilia tangu episode ya kwanza, umeweza kuona matukio mbalimbali katika tamthilia hii, na hapa tulikofika basi hii ni kusema ndio tumemaliza. Nikushukuru sana kwa utulivu wako na uvumilivu na subra kwa pamoja, kwa jinsi ambavyo umeweza kufuatilia kidogo kidogo mpaka wakati huu ambapo tumehitimisha kwa jinsi hiyo. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Ningependa basi nikushukuru tena na tena kwa mara nyingine tena, ikiwa basi wewe ulitazama lakini pia ulisubscribe. Nikushukuru pia basi ikiwa ulitazama lakini pia ulicomment, manake kuna wanaotazama na hawa comment pia. Kwa hiyo basi kwa hilo naomba nikushukuru kama umefanya hivyo na kushukuru sana.
面前，有些情节错过之后，
Basi nitoe shukrani zako pia zangu za dhati pia kwako wewe ambaye basi pamoja na yote umekuwa ukihakikisha kwamba unawapatia watu taarifa kuhusiana na YouTube channel yetu, kitu ambacho pengine kinaweza kuwa kimefanya au kuleta mchango mkubwa kwa kutuongezea wafuasi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali katika YouTube channel yetu. Fanya hivyo tena na tena, usichoke tafadhali, fanya hivyo tena na tena. Unapokuwa shabiki basi unakuwa shabiki kweli kweli. Mtu yeyote asikuhamishe, unakuwa ni shabiki yetu basi unakuwa shabiki yetu tu. Nitaendelea kusubiri kuona wale ambao basi wametoka katika channel yetu hapa, ambao basi wameendelea kusubscribe katika channel yetu ya Lukindo. Linki nimeitangaza mara nyingi na nashukuru basi kwamba kuna watu wengi nimeona wakiwa wamesubscribe, kitu ambacho nafikiri kimenipa nguvu kubwa sana. Nataka tu nikwambie zile tamthilia pendwa zote ambazo basi umekuwa ukizifuatilia, Nitazi upload pia katika channel yetu ya Lukindo na mambo yataendelea kuwa mazuri kama kawaida.
无法触摸，只能够想念他的身影，在梦里会出现。
Haya, nikutakie basi sikukuu njema ya Christmas, lakini vile vile pia nikutakie mwanzo mpya katika msimu wa mwaka mpya. Naweza kusema tu kwamba ni kipindi ambacho tunaelekea kuukamilisha mwaka 2024 na ni kwa rehema za Mungu mwenyewe, kwa baraka zake. Basi ikiwa na wewe utajali wa kuona mwaka, basi Mungu atusaidie. Nikutakie kila laheri. Asante sana kwa wakati wako. Basi uwe na furaha katika likizo yako. Nikushukuru sana. Wakati mwingine tena tutakutana. Karibu sana katika channel yetu nyingine ya YouTube inaitwa Ya Lukindo. Nimeweka linki hapo chini katika sehemu ya comment. Click hapo na ukasubscribe.